Na ukirudi unyate hivyo hivyo. Kama unapoondoka tunafikia kitandani.
Mimi narudi mchana mchana, mambo yatakuwa safi. Lukaya. Lukaya, njoo mwanangu.
Unasema mchana narudi. Sasa mbona uko unanyata?
Yaani mke wangu wewe ni unagubu balaa. Nimekwambia narudi mchana mchana, mambo yatakuwa safi. Sasa tatizo nini?
Haya.
Baadaye. Baba. Ah, sasa ndugu yangu tunafanyaje? Basi na mimi ndugu yangu ndo nimesema tu hapa, ngoja tu nitoke tu niende huko huko mjini. Nijue nitafanyaje, maana hali sio nzuri ndugu yangu. Ah, sasa kaka tena hali hii ikiendelea kuwa hivi ndugu yangu, si tutaletewa barua za posa nyumbani? Maana hapa nilipo nimetoka kugombana na shemeji yako kaka, sijaacha hata mia mezani. Ah. Basi haina shida kaka, ngoja tu nihangaike hangaike tu mumu mtaani. Sasa nitafanyaje? Haya kaka. Ah, walishaingia rubu.
Mbona walimu wana tabia mbaya jamani hivi? Wanakurudisha kwa 2000 tu ya chakula, kwani kila unapata nini? Au unapokula wewe ndio utamaliza kwa chakula chao? Vua nguo mwanangu, kesho baba atakupa utaenda shule, sawa? Yaani mwanafunzi unasoma una mwezi wa 3 na tunalipa kila siku hela ya shule ya chakula. Yaani kuniamini tu kwa siku moja umeshindwa. Na wewe nyamaza. Walimu wanichanganye leo nichanganye. Vua nguo mwanangu. Vua nguo hapa. Uweke baba kesho akija anakupa hela ya shule, utaenda sawa eh? Miezi mitatu masomo ya shule yao. Leo hii 2000 tu wanakosa uaminifu. Kula tu siku moja, kesho leo tunawaletea. Alafu kacheze sawa eh? Baadaye unarudi baba, ukimwona baba tukarudi na urudi tunakuja kula ugali sawa mwanangu? Haya, kula mbele yako kacheze mwanangu. Haya, nyonyo mwanangu.
Si nimekwambia friji bovu. Ndo naenda kumtafuta fundi friji. Eh.
Kwani mimi siwezi kutengeneza friji mimi? Imeisha hiyo.
Ah, wewe si nimekwambia tangia jana kwamba friji bovu, yani nikiwasha alipeleki moto wala nini. Eh. Sasa nikishampata huyo fundi inakuwaje yani kuhusu malipo? Hiyo hela unaituma au?
Ah, yani haiwezekani kwa sababu kama wewe friji lako mimi nimeshakutengenezea, kwa nini wewe usinilipe hela yangu? Hapana dada, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mimi ni fundi, nishakutengenezea friji lako limepona, sasa hivi unafanya biashara zako. Sasa kwa nini mimi hela yangu hutaki kunipa? Ah, mimi nataka hela yangu bwana. Nipe hela yangu. Tumie basi hela yangu basi. Haya bwana.
Hey, we kaka. Samahani. Habari yako?
Salama.
Mzima.
Wafya kabisa.
Wewe ni fundi friji?
Haswa?
Mimi friji langu bovu. Kwa hiyo nimetoka zangu nyumbani, nilikuwa naenda zangu rangi tatu, naenda kumtafuta fundi friji. Sasa nimefika zangu hapo, nimekaa naongea na simu na mume wangu na kusikia wanaongea kuna mdada umemtengenezea friji, sijui hajakupa hela yako. Kwa hiyo yani ndio nimekusimamisha hapa nikuulize vizuri.
Aha, ni kweli mimi ni fundi friji na in short ni kwamba ndio shughuli zangu hapa mjini. Kwa hiyo sio labda friji lako lina tatizo gani?
Hata nikiliwasha yani sisikii kitu chochote.
Kwa hiyo hata ukijaribu kuongeza sauti hivi kidogo usikii kitu.
Sisikii chochote.
Basi itakuwa lina shida kubwa.
Kwa hiyo tunaweza tukaongozana.
Tunaweza kwenda.
Haya, okay, twende nyumbani huku.
Haya, mwanamke mbele, mwanamume nyuma.
Sawa.
Unajua watu wa siku hizi hawa, unaweza kwa mfano kama hivi unamfuata mtu, unamtengenezea kitu chake afu kutoa hela inakuwa shida.
Sasa kwa nini wanakufanyia hivyo?
Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa kwa sababu mtu unapomuita, ndio maana mimi siku hizi napenda kupokea hela kwanza kabla ya kufanya kazi. Kwa sababu mimi ni fundi mkubwa. Najulikana, yani mtaa mzima huwa ananijua.
Haya, poa, karibu nyumbani ndio hapa.
Ah, hapa ni nyumbani.
Kwa tupite ndani ukaangalie hiyo issue yenyewe.
Nyumbani.
Karibu ndani.
Asante, asante.
Karibu nyumbani.
Asante sana.
Hapa ndo nyumbani, jisikie kama uko kwako.
Aha. Maisha safi.
Ah, kawaida tu. Kawaida sana.
Ungeona ya kwangu ungefurahi.
Ah, kawaida.
Kwa hiyo ndio friji eh?
Na friji lenyewe ndio hili hapa nilokuitia.
Okay.
Wewe uiangalie shida yake iko wapi?
Imeisha. Imeisha.
Imeisha.
Ah, kumbe lina miguu kabisa.
Yeah, friji inakuwa na mikono na fundi.
Ah, hii kazi ndogo tu.
Kazi ndogo.
Hii kazi ndogo sana.
Vipi tena fundi? Vipi?
Humu nahisi oil itakuwa hamna.
Oh, ili tena fundi.
Ah, gesi.
Nitaka nishangae, oh, ili tena kwenye friji.
Ah, sasa na upatikanaji wa gesi hapa inabidi tupate kama shilingi 30,000.
30,000.
30,000. Kisikia mtu kufa kwa uzembe. Ndio sawa.
Na ukinitengenezea friji langu vizuri, utakuwa ndo fundi wangu wa vitu vyangu. Yaani vikiharibika nakupigia simu.
Na vitu vingine vingine.
Si unaweza kunitengeneza vitu vya umeme labda kama hivi TV, sijui nini.
Yaani kwanza mimi masuala ya mechanic, yani masuala ya electricity, sijui nini, yani kila kitu mechanical, yani mimi ndo mwenyewe. Kwa hiyo yani wewe hata usijali, yani toa wasiwasi kabisa.
Sawa. Tatizo sio kuwa na wasiwasi, tatizo vitu vyangu kupona.
Haya sasa. Kimepona. Kimepona.
Sawa, haina shida.
Na soda nini utaweka? Tunaona chupa ziko empty kidogo.
Haina shida.
Hamna hata moja ambayo uko na. Basi ngoja nipate kwanza.
Haya, karibu.
Haya.
Karibu tena.
Haya, asante.
Wewe kama utakavyokuja labda mimi utanikuta, utakuta watoto.
Ah, watoto eh. Haya basi haina tatizo.
Utakuta, si unakuja tu kutengeneza?
Haya sawa.
Haya, karibu.
Haya. Wewe uli eh? Eh? Ukaye yuko.
Yale ugali.
Eh.
Hata hataki mwanangu ataka ubwabwa.
Kaika kibao baba. Ana uhakika nao. Mchezo wa kamari wa kubahatisha.
Ujitahidi kutafuta mwanao ale mchele.
Ila mke wangu sasa hivi kule town mambo magumu. Yaani sasa hivi hali ngumu kabisa. Unaposikia hali ngumu, hali ngumu kweli kweli.
Kwa hiyo
Kwa hiyo mlio wa kuku,
sasa mume wangu ndo majibu gani? Wewe ndio mwanaume, utafute, yani popote vile pambane. Wewe unasema wao hali ngumu sijui nini, sasa tutafanyaje? Wewe rudi nyumbani tuangaliane tu hapa.
mimi sijachoka kupambana. Mimi ninapambana kishenzi. Yaani kwanza hata usiku wenyewe unaingia mimi usingizi sipati. Ndio kama vile unavyoniona ninagaragara tu kitandani mara huku mara huku.
Mbona kuna kazi nyingine za kufanya wakati wewe mwanaume uhangaike? Mchana jioni tutakula mchele. Mimi ugali mchele.
Unawaza mchele wakati ugali wenyewe hujamaliza bado. Mshike kwanza mtoto wako.
Mtoto jamani anakula nini?
Mshike kwanza.
Mtoto mwanangu.
Acha.
Ambona nao?
Nishavurugwa saizi hata yaani hata sielewi hata moja. Na mambo 50 kichwani.
Tokoza nikamwambia.
Mbona unaitwa?
Ah, Mama Rukaya. Ndio nasubiria mchele mama. Labda wachue.
Hii hapo.
Wewe unaongea Kariakoo rafiki yangu hapo rangi tatu, umeona watu wamevunja vunja vibanda vya simu vyote, watu wamechukua simu wamekomba, yani hela simu watu vyote wamebeba.
Ah?
Eh? Kariakoo mbali huko rangi tatu hapo timu saizi hamna issue hapo.
Sasa bwana, ina maana sasa hao wanataka kutupeleka wapi?
Wakupeleke wapi vipi? Watu wanabeba mpaka michanga huku. Wewe unasubiria uende Kariakoo?
Ah, michanga kaka hapana. Michanga sijui zege hayo bwana, mambo ya kujizesha mapema. Sisi tuna watoto wachanga bwana.
Ah, kwa hiyo wanaofanya kazi hizi wanajizeesha.
Eh. Ah. Bwana, kwanza kuna jambo nimelikumbuka. Yule mamangu mkwe yule ana friji lake bovu. Sasa mimi siku hiyo nimeingia pale utaalamu wangu wote, yani nimemaliza degree zangu zote nimemaliza. Lakini ile friji imegoma kabisa kuwaka. Yaani haiwaki, yani sijui ipo katika mfumo gani, lakini nahisi kutakuwa kuna kitu.
Wewe na mambo ya friji wapi na wapi? Kwa sababu hizo ni kazi zetu sisi. Ujue kuna kitu kimoja. Inawezekana hapo hapo kwenye waya tupanya kala tu kidogo, ule waya upeleki moto, umeona?
We.
Lakini wewe unaweza ukaona ni tatizo kubwa, wakati ni tatizo dogo tu ambalo linaweza likarekebishika.
Wote kwa hiyo ina maana hapa inawezekana ikawa issue kubwa ni waya ujue.
Waya halipeleki moto.
Okay.
Ugonjwa mdogo tu huo, pengine unaanza kuzungusha kichwa.
Hapo nimekupata. Nimekupata ndugu yangu.
Sasa ndugu yangu, kufanya kazi kote Kariakoo huko ina maana hata kukodi frame inakushinda.
Eh. Frame?
Eh.
Frame hizi frame.
Kwani mimi naongelea nini?
Yaani mimi nikodi frame Kariakoo.
Sasa frame ya kodi nani?
Ah, baba ugali wa kula tu shida Kariakoo ukodi frame wewe. Na ali wewe ukodi frame. Yaani mimi nikodi frame Kariakoo.
Sasa unategemea ufanye kazi gani?
Itajulikana tu, itajulikana kwa sababu mwendo ni mdogo mdogo, lakini sweti ni bibebezege, sijui mchanga, sijui nini. Hii sasa pengine.
Ujue hali ishakuwa ngumu hii. Hali ishakuwa ngumu hii.
Ah.
Ah, sio nzio kokote tunajitupa tunafanya mambo, maisha yanaenda.
Alright. Na maisha yamebana mwanangu kama doza masharobaro.
Ah, utajua.
Sio mchezo. Ila mimi ngoja, kwa sababu kuna sehemu nataka niwahi sasa hivi nikashughulikie hili swala ambalo niambia. Ila mimi pale nahisi, yani pale nahisi kabisa tatizo ni moto. Yaani pale ni moto tu.
Wewe kaangalie waya pengine panya kala.
Eh.
Alafu nikwambie kitu.
Au sio? Eh.
Nenda kazunguke, lakini ujue kabisa kwamba kwa vyovyote vile ili ule tutarudi kwenye kubeba michanga.
Eh. Ah, sio rahisi.
Haya, nitakwambia lakini.
Sio rahisi. Sasa mwanangu naonekana msomi sana. Sijui kitu gani kina.
Karibu tena bwana.
Haya bwana.
Usisahau lakini Kariakoo ndo kusharibika tena.
Bwana ngoja mimi niwahi bwana.
Haya, poa poa.
Haya, kile kisado changu nakipeleka wapi?
Na kazi nacho.
Kazi gani?
Kwani hauli?
Masuala yako na kisado kinahusiana nini? Nakuuliza kisado changu unakipeleka wapi?
Kwani unakula hauli?
Sio kula, tatizo kisado unakipeleka wapi?
Kinahusiana na mambo ya kula.
Ah. Wajomba. Marhaba, mjambo eh? Naona mnaangalia TV. Haya haya.
Bibi yako ni moshi tu,
Katuni imeisha? Au itakuwa luku imeisha?
umeme tele.
Sasa akija mamako mwambie fundi katoka, kuna vitu ameenda kuchukua lakini atarudi, unasikia?
Barukaya. Baba Rukaya. Vipi? Usikelele. Nini? Unajisikia vibaya au? Ila maana kwa tu unajiwazawaza tu hapo.
Hamna mtu yote alikuja kuniulizia?
Hapana, hamna mtu alikuja. Kwani kwa nini? Kwa kinauma.
Si.
Basi nipe panado unywe kwanza.
Bado zile zipo kwanza.
Eh. Nikuletee?
Ah, sawa.
Namchukua mtoto. Naenda kwa baba mwanangu.
Vipi?
Bwana ndugu yangu. Hivi jana ulisema kwamba tatizo lilikuwa ni moto eh?
Kwa hiyo wewe umeenda kutengeneza.
Ah, mimi nilivyotoka hapa moja kwa moja ndugu yangu nimeenda pale kwenda kutengeneza. Lakini kitu kilichotokea pale babu mimi mwenyewe wala sikuamini.
Nilivyokuambia kwamba swala inawezekana kama labda panya amekula waya, maanake yani kuna sehemu labda huenda imekatika, moto hauendi, lakini sio kwamba moja kwa moja ndio tatizo hilo. Eh? Sasa we moja kwa moja umeenda kutengeneza.
Baba, kimetokea kimbunga sio cha nchi hii. Yaani ghafla tu nikasikia yaani Nyumba ikawa kimya. Yaani hivi hapa ndo maana hivi hapa nimekufuata wewe hapa ndugu yangu ili unisaidie, yani nijue tunafanyaje.
Sasa unaona?
Kama vipi twende tu bwana tukatengeneze, wewe na mimi tutakuja kumalizana.
Sawa. Tutamalizana vipi? Wewe mpigie simu mamako mkwe mwambie kwamba atume shilingi 40,000.
40,000 wakati mimi mwenyewe sijakula hela.
Umekula hela.
Sijakula hela.
Sasa tafuta shilingi 40,000 kama issue ndo hizo haya. Kama labda mambo ya gesi na nini hapo 80,000.
Sikiliza ndugu yangu. Wewe nisaidie mimi kama ndugu yako. Twende tukatengeneze ile friji, wewe na mimi tutakuja kulipana, lakini sio 40,000 kaka.
Sikiliza ndugu yangu nikwambie. Unajua kila kitu kinaenda na uhalisia wenyewe. Hapo nimekwambia shilingi 40,000 kwa sababu wewe na mimi tupo pamoja yani. Unaona? Lakini masuala ya mafriji wewe mwenyewe unajua, friji sio kazi ndogo, ni mambo ya wiring. Umeona bwana? Kwa hiyo shilingi 40,000 mimi nikakurekebishie faster, mambo yanaenda. Pale ukweli utaingia aibu, shauri zako. Wewe fundi mafriji wewe.
Sasa sikiliza basi ndugu yangu. Mimi na shida.
Una jipya lingine.
Na shida.
Shida gani?
Naomba niazime 40,000.
40,000 tena mimi nikuazime baada ya wewe unipe hela mimi nikakutengenezee friji, wewe tena mimi nikupe hela tena.
Tuachane kwanza na hizo issue za mkwe kwanza. Mimi mwenyewe kwanza nina shida zangu binafsi. Niazime 40,000 ndugu yangu.
Sikiliza kaka nikwambie, sasa hivi maisha magumu. Mimi mwenyewe unaona tu wife nimemsafirisha kijijini kaenda kujisikilizia, hela imekata.
Okay basi 40,000 mbali. Fanya hata 20.
20 nitoe wapi kaka, maisha magumu? 20,000 nitoe wapi?
Ah!
Eh?
Nishaumbuka.
Mpigie mamako mkwe mwambie atume hizo hela si tukakutengenezee faster pale.
Ah.
Vipi?
Haya bwana.
Haya.
Ah, wewe hata 10,000 hauna?
Hata 5,000 sina hapa.
Odi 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 odi. Odi wenyewe. Odi humu ndani.
Karibu.
Ah, asante.
Baba.
Oh.
Karibu.
Asante asante.
Karibu kae mzee wangu.
Ah. Ilijua kali.
Jua linawaka kweli. Shikamoo baba.
Marahaba, ujambo eh?
Sijambo, habari za huko?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wote hamjambo eh?
Si hatujambo, tunashukuru.
Haya, nafikiri ujio wangu unaufahamu eh?
Na ufahamu baba.
Haya, mmeshakaa miezi mitatu hatujalipa kodi. Na mkataba ndio ulikuwa tunaingia sasa hivi. Sijawaona. Inakuwaje?
Yaani baba kiukweli. Sasa hivi mume wangu ana kazi, Kariakoo kama unavyojua huko, bomoa bomoa imezidi. Kwa hiyo mume wangu ana kazi yote. Kula kwetu wenyewe tu ndio hivyo mtihani, yaani tunakuwa tunashukuru Mungu. Wewe mzee wangu kodi yako tunaikumbuka, lakini sasa ndio hivyo tutakulipa na nini? Yaani wewe kama ni baba, utuvumilie tu sio nao.
Kwa hiyo mumeo hana kazi kabisa kwa sasa hivi.
Mume wangu sasa hivi hana kazi, yaani tu anaungaunga tu mtaani huko. Akipata riziki 200, 300 tunaleta, tunasonga ugali, tunakula, siku zinaenda. Ila kiukweli apate kipato kile kile cha kutosha kulipia kodi, kiukweli hamna. Ila ndio kwenye changamoto za kutafuta hela yako.
Basi nawapeni hii miezi mitatu ya mwanzo, ile mimi naisamehe. Nitakapoanza baadaye itabidi mwanzo kulipa kodi. Ajitahidi, mwambie mumeo.
Kwa hiyo ile mitatu ya mwanzo umeisamehe.
Mimi nimeisamehe ile kwa ajili yako.
Kweli?
Mwambie mumeo ajitahidi, sawa?
Kweli wewe umeisamehe ile mitatu?
Nimeisamehe kabisa. Haya.
Ah, nitamwambia.
Haya.
Haya. Karibu tena.
Haya.
Barukaya, kuna ujumbe wako
Kuna mtu alikuja bwana?
ba mwenye nyumba. Lakini ujio wake wa leo kaja kwa ujio mzuri. Ameniambia ile kodi ya miezi mitatu ametusamehe kwa ajili yangu.
Yaani sijakuelewa vizuri Marukai, yani hebu rudia, amesamehe kodi ya miezi mitatu kwa ajili ya nani?
Yaani kwa ajili yangu. Kutokana simuongea naye kiustaarabu, yani
Alafu unajua Marukai, asikilize. Nisikilize kwa makini. Usitaki kunipanda kichwani, umenielewa? Mimi nahangaika kutwa kucha, yani silali usiku kucha, yani jua linaniwakia hapa kichwani hapa mpaka sasa hivi nywele sina kwa ajili yenu nyinyi. Alafu mtu tatizo wewe ulione hapo.
tatizo la kusamehewa kodi.
Kwa hiyo yani wewe unaona kirahisi rahisi tu, yani unanielekeza tu kirahisi rahisi kwamba umesamehewa kodi ya miezi mitatu, si ndio?
Wewe una hela? Wewe una hela mume wangu.
Hata kama sina hela, wewe ni mke wangu. Wewe ni mke wangu.
Sasa baba yetu jamani, babu yetu, mzee wetu.
Wewe ni babako wewe, ni babako wewe.
Kodi unayo? Hela unayo ndani huko? Shingo nyekundu huna hapo ulipo. Unalipa nini?
Sasa nisikilize. Nakwambia vipi? Yaani mimi leo ndo nakwenda kufanya kitu cha ajabu na utakubali nakwambia. Wewe endelea kukaa hivyo.
Balukaya, Balukaya, subiri, subiri, subiri mume wangu.
Nakwambia Mama Rukaya, tena nisikilize.
Subiri, sikiza mume wangu.
Usinishike, usinishike. Nakwambia vipi?
Subiri. Balukaya.
Yaani mimi leo nitakuonesha.
Balukaya subiri, Balukaya usiwe hivyo.
Mzee wa kutoa ofa, wa kusamehe bure bure.
Sasa
Miezi mitatu nasamehe wake za watu. Yaani wala una hofu yoyote, uogopi yani. Unamfuata mke wangu nyumbani eti nimekusamehe miezi mitatu. Wewe kama nani?
mimi si kama mwenye nyumba?
Wewe kama mwenye nyumba.
Ndio.
Wewe una nyumba wewe? Mbona ukunifuata mimi mwenyewe ukaja ukaniambia nimekusamehe?
Baba, Mwenyezi Mungu mwenyewe anasamehe. Anasamehe walevi, anasamehe wezi, anasamehe. Sembusamehe binadamu kumsamehe mkeo. Miezi mitatu.
Sasa huyo Mwenyezi Mungu, huyo Mwenyezi Mungu, mimi naongea mimi na wewe, wewe kama nani umsamehe mke wangu miezi mitatu?
Sasa kama wewe unapiga kelele, ama basi katika kibanda changu au nipe kodi yangu.
Eh? Nikupe kodi kwa nyumba gani uliokuwa nayo?
Nyumba ile nipe kodi yangu.
Ile nyumba, ile nyumba.
Nipe kodi yangu au uhame.
Yaani wewe mzee unakaa kabisa mjini unasema una nyumba ila si banda la kufugia kuku.
Nakwambiaje? Ikiwezekana kuhama, hama au nipe kodi yangu. Usiniletee upumbavu wewe.
Wewe usinipandishie mzee wewe.
Nipe kodi yangu wewe. Nini?
Tuheshimiane.
Nipe kodi yangu.
Tuheshimiane mzee. Mimi nakuheshimu ujue.
Kumsamehe miezi mitatu mkeo inakuwa shida.
Nakuheshimu ujue.
Na ile miezi mitatu nasamehe sasa nadai. Kama unashinda kulipa kodi hama.
Wewe kama nani umpe mke wangu? Kwani hujanifuata mwenyewe yani?
Mimi sina mwenye nyumba. Mimi sina mwenye nyumba.
Jiangalie mzee, jiangalie.
Nini? Wewe ama unajifanya kidume, unajifanya kidume wakati huna hela. Nipe kodi yangu. Mpumbavu wewe.
Yaani upumbavu kabisa. Yaani huu ni ujinga. Kwa sababu haiwezekani. Wewe mtu una undugu naye, yule mdengeleko, wewe mluguru. Eti yo mwanangu nimekusamehe kodi ya miezi mitatu, alafu mtu anakuambia kabisa eti kwa ajili yako. Hivi kidume kama mimi hiyo inaweza kaniingia kweli akilini? Yaani kirahisi rahisi tu mtu eti anakuja eti anakuelekeza eti anakueleza eti yo nimesamehewa kodi ya miezi mitatu kwa ajili yangu. Yaani mtu yani anakuja kabisa yani. Alafu mimi baba mwenye familia ni mwenye mke nipo yani. Ninyamaze kimya?
Kwa hiyo Balukaya bado unalala leo mchana tu, si ndio?
Wewe unaona madogo haya?
Nimekusikia mwanzo mwisho, yaani sijalala hapa nakusikiliza tu ujinga wako unaongea. Ama nishakuweka mchana zimeisha. Bado narudia tena, sifanye kulala ulale.
Kwa hiyo mimi naongea ujinga. Hiki ninachokizungumza hapa Malukai unakiona ni ujinga, si ndio? Yaani unanifanyia mambo ya ajabu, unanifanyia utumbo, alafu unaniambia mimi naongea ujinga. Hivi hili jambo wewe unalichukulia la kirahisi rahisi? Kwa hiyo mimi kama mwanamume nimekaa kabisa yani nimekaa nimetulia mwanamume. Mwanamume mwenzangu anamfuata mke wangu eti nimekusamehe kodi ya miezi mitatu kwa ajili yako. Kwa nini asinifuate mimi mwenyewe? Kwani kwenye mkataba kuna jina lako, kuna jina langu? Eti yo anatufanyia hivi kwa sababu si watoto zake. Mimi babangu yule. Mimi si angekuwa babangu mimi angenilipisha kodi yule. Mimi si nimemkuta tu kimjini mjini hapo. Alafu na wewe eti yo mimi mtoto wake. Wewe unaona hapo hilo jambo alilofanya hapo kafanya kwa sababu ya utoto au ana maana yake nyingine?
Maana gani?
Hapa kuna kitu kinaendelea.
Kipi?
Wewe utajua wewe na wewe mzee wako.
Wewe unakijua sasa. Ndio unaambia bwana kuna kitu fulani kinaendelea. Mimi sikijui. Yeye atusamee kwa watoto zake. Na baada ya kumuelezea shida zetu.
Tena hapa naona yani hapa yenyewe naona kama ni kunachelewa tu kucha.
Nini sasa hizo
Yaani asubuhi kukipambazuka. Mimi mguu wangu mpaka kwa mama yako naenda namuelekeza 1 2 3 mwanao hivi na hivi na hivi na hivi. Afu bora hata angekuwa kijana sasa. Mzee mzima yule hivi uone hata. Safi.
Mbona hivyo vipi? Eti. Mbona hivyo vipi?
Hamna kawaida.
Sio kawaida.
Ah. Uchovu tu, uchovu.
Sasa Balukaya, matatizo yako wewe usiponiambia mimi kamwambia na simu yako inaita.
Hayo mambo mengine sio lazima mpaka uyajue. Wewe achana nayo, yaani ni ya kuhusu.
Wewe tusiongee kwenye majukumu ya simu, si ndio?
Maluka, nenda kachote maji.
Wanaume wengine bwana. Shoga yangu.
Niambie.
Upo mwali?
Safi vipi?
Safi za masiku.
Safi mzima.
Mzima upo shoga yangu?
Shoga yangu kitambo tangia shule.
Shoga yangu ndio na mtoto mzee sasa hivi tuna wawili.
Mwenzangu hongera.
Haya, asante.
Umezaa haraka haraka shoga yangu, niambie.
Maisha. Safi vipi? Kwa umeolewa wapi?
Kumbe hata sio mbali. Twende tu shoga yangu kapaone. Wewe mtoto, hebu mlete basi wewe mtoto.
Haya, pesa nenda kwa mama mdogo.
Jamani kitambo jamani.
Jamani,
Na huyo wa kike anasoma.
anasoma chekechea.
Hongereni.
Hongera.
Baki, haya twende. Twende huko.
Upo? Hivi Mwajuma sasa hivi kaolewa wapi?
Mwajuma shoga yangu nasikia kaolewa huko Upanga. Ana mume ana maisha mazuri nakwambia.
Shoga
Maana ana bonge mjengo upo.
mwenzangu sijamuona kitambo, napata tu stress zake kwa kaolewa keti sijajua hata namba yake ya simu sina. Wewe unayo?
Mimi namba yake ya simu sina.
Kumbe sio mbali.
Sio mbali, si nikwambia hapo mbele, si ndo hapa.
Basi mwangu kajua mbali.
Karibu ndani.
Nimechoka shoga yangu, naishi hapa hapa mimi.
Tukuacha ndani tukiingie.
Hapa. Sasa nikawahi kupika tembele, sio shemeji yako akija kurudi huko mkorofi hatari. Bonge la jumba hilo. Unajua?
Hamna shoga yangu, maisha ndio hayo ya kawaida.
Maana marumaru namna ya tailizi kwetu tunaita marumaru.
Hamna kawaida tu shoga yangu. Niko hapa na shemeji yako na mwenetu wetu mmoja tunaishi naye. Shoga yangu nikwambia alonikuta. Siku nimetoka zangu hapa. Naenda zangu rangi tatu kumtafuta fundi friji, maana humo ndani friji letu bovu. Nimetoka niko zangu hapo juu kuna kichochoro hivi unapita, nimekaa zangu naongea na shemeji yako maana haipo kasafiri. Nimeongea naye nikamwambia kuhusu hela ya kwenda kutengeneza nini ile friji hapa, naenda kumtafuta fundi. Akaniambia sawa. Kabla hata sijamaliza kuongea na simu na shemeji yako, nyuma yangu kuna mkaka alikuwa anaongea na simu. Wewe dada vipi? Nimekutengenezea friji lako, hela yangu hutaki kunipa. Wewe dada sio mstaarabu, huna hata ustaarabu. Umeona maneno nakwambia. Alipokata simu mimi nikamwambia shemeji yako mbona kwanza subiri. Nikamfuata yule kaka nikamsalimia. Sasa hizi safi mambo poa mzima mzima. Nikamwambia kaka samahani, wewe fundi friji. Ananiambia wewe dada, sio mimi fundi friji. Nakwambia mtaa wote ananijua kama mimi fundi. Nikamwambia he, mimi haya mtaa huku kujua sitaki kuyajua. Ila ninachotaka kama fundi kweli, mimi kwangu friji langu bovu. Tuongozane ukaliangalie. Ile dada halina shida, limepona kwa mie, maana mimi engineer, nimesomea hayo mambo, vitu vya umeme vyote navijua. Nikamwambia sawa. Nikamchukua shoga yangu mpaka hapo ndani. Siku ya kwanza kwanza advertise ilipotokea, baba kama yule asipigwe na shoti. Namuuliza vipi fundi, ananiambia he, hamna hapo sisi itakuwa wewe limeisha. Oh, shoga yangu kwenye friji. Baadaye tena nikamuuliza fundi, oli kwenye friji imekuwa gari. Nikamshushia habari za oli, kaniambia hamna dada, nisahau itakuwa gesi. Kwa hiyo hapo marekebisho yake hiyo gesi 30,000. Nikamwambia 30,000. Shoga yangu nikaingia ndani mie 30,000 nikampa. Katoka kaniambia naenda kununua hiyo gesi aje kujaza. Haya, kuja shoga yangu alichokifanya humo ndani, kapiga shoti friji, TV, radio, kila kitu kaunguza.
Hivi unajua mjini kuna mafundi wengi matapeli. Wewe ushatapeliwa hapo.
Shoga yangu kajitia fundi na kwambia kumbe tapeliwa mjini. Ndio kashanitapeleka.
Sasa hapo huyo mkatia Arabi umtafute.
Mimi nitamkatia Arabi ajabu. Nikimpigia simu apokei, nikimtumia message ajibu.
Wewe milima ya siku zote milima haikutana, lakini binadamu wanakutana.
Mimi kesho nitakuja.
Kwa hiyo kesho utakuja shoga yangu.
Nitakuja kesho kufanya labda. Njoo tuje tuyapange.
Hebu mwanzo kampike shemeji yako tembele, maana lete mwanangu niondoke.
Waganga.
Mimi naishi hapo, nitakuja siku nyingine kwako.
Haya basi ngoja nikutoe kidogo.
Ah, amna pumzika tu, mimi naenda.
Hamna, wewe naye vipi?
Ah, mimi naenda.
Twende.
Sogea ule. Ukaye.
Okay.
Hebu nawa ule basi. Nawa. Yaani mwanao mimi ndo ananitiaga mawazo huyu. Yaani huyu likiwekwa tu, yani likikaa tu jungu la ugali, yeye kula hali. Lakini hapo ungekuwa mchele hapa saizi.
Maisha tuishi mpaka lini?
Kwani unataka tuishi mpaka lini?
Tunataka kule bondeni tukalime mboga mboga na si bustani.
Mboga mboga?
Kuliko tunavyoishi.
Yaani mimi nikalime mboga mboga? Ah, ni rafiki yangu kweli umenichoka. Yaani
Kwani wenye kulima wana nini?
mboga mboga kabisa jembe, yani kwa nini matembele, mchicha nini, mimi na wadhifa niliokuwa nao.
Sasa mume wangu wenye kulima wana nini mpaka nawe ukose kulima? Au kilimo wanapungukiwa? Kitu gani kinachopunguka? Unaume wako unapunguka?
Hayo matusi unayoanza.
Sio matusi nakwambia mume wangu.
Sio kuniambia Mama Rukaya umeanza kunipanda kichwani. Kwa hiyo umeamua kunivua nguo mbele ya watoto zako hapa, si ndio? Yaani hapo mwenyewe unaona kama unaongea point, unaongea kama yani hapo kama unaongea jambo la maana eh? Yaani unishawishi shawishi ili niingie, yani mimi nichukue jembe niende bondeni kule nikacheze matope. Kidume mimi. Eh? Si bora nifuate ushauri wa rafiki yangu nikabebe tu zege. Mboga mboga kabisa, mboga mboga. Na vana kanga au?
Asa mbona kwenye zege mbona uendi kubeba? Kila siku si hali ngumu, ugali matembele, ugali mchicha.
Zege nacho kipengele kingine mke wangu, wewe acha.
Basi tukalime shamba, tuongeze kipato. Mtoto kama hivyo hataki kula ugali, anataka wali.
Mimi bwana hapa
Baba mtu hata kidogo jielewi.
huyu naye ana starehe zake tu zingine. Kwa sababu kama chakula ndio hiki tunachopika kila siku tunakula. Kwani huyu anayekula hapa sio mtoto? Ha? Yeye kinachomfanya kila siku ugali yeye hali, kila siku ugali hali humu ndani. Anataka ubwabwa. Utakula jeuli hapo.
Basi tuachane na hayo mambo mume wangu. Tuache tu utani, twende shamba tukalime.
Ah, mimi swala shamba mke wangu hapana.
Karibu.
Asante sana.
Marhaba, karibu.
Asante.
Karibu. Karibu kae. Leo umepotea njia?
Bwana mimi nimekuja na majanga. Tena na majanga makubwa tu. Hivi najikaza tu natembea barabarani lakini najikaza tu, sina jinsi kwa sababu tu ndo mwanaume, shaumbwa mwanaume basi. Lakini nikisema hiki kichwa changu nikitoe mama nimpachike mtu mwingine, anadondoka. Sasa hivi tunamzika kwa mawazo.
Maana ukijaga tu hapa nyumbani kwangu tu ni matatizo na majanga. Lini utakuja tu nakuja kumsalimia mama?
Ni bwana pale nyumbani pale ninapokaa pale, yani yule baba mwenye nyumba yule mzee, yani sijawahi kuona mzee anaongea kama yule. Yaani kila siku anakuja kunipigia makelele. Namuelekeza bwana, mimi sasa hivi hali yangu ngumu, sina kitu. Eh?
Na kama miezi 6 pale kweli kodi yake sijampa. Lakini sio muelewa. Yaani kanikalia kooni. Hilo la kwanza.
Sasa nataka sikudai.
Lingine bwana, mimi nimetoka zangu asubuhi siku hiyo nishakorofishana na mama mkwe wako kule. Sielewi elewi, sina hata mia mfukoni. Napita pita zangu juu namkuta kuna dada mmoja pale anaongea na simu sio kuhusu mambo ya friji, sio friji lake bovu, sio limefanyaje. Mimi nikajitia kazi ya ufundi, nifanyaje sana mimi hela sina. Yule dada akanichukua akanipeleka mpaka nyumbani kwake. Kufika kule kugusa gusa tu. Yaani pale kilichokuwa kimebaki pale ni ile nyumba tu kuwaka moto.
Wewe mtoto. Tangu lini ukajua kutengeneza mafriji? Tangu lini?
Mama njaa tatizo. Yaani tatizo njaa. Mama mimi nina majukumu hivyo usinione hivi. Yaani mimi nina majukumu kishenzi yani. Na mimi majukumu yangu ndo yani yananipagawisha, yani ndo hivyo tu nitafanyaje tu. Kwa sababu nishaumbwa mwanaume. Sasa ndo hivyo mimi nitafanyaje? Na wewe ndo mzazi wangu. Ndio maana nimesema hapa leo mimi sina sehemu nyingine yote ya kukimbilia. Maana mama mimi najua vichange change kidogo unapo nisaidie. Yaani hapo kama ikiwezekana mama kwanza nipige hata na 200,000 usoni kwanza mimi nisolve haya matatizo yote afu mambo mengine baadaye. Nipate kwanza 200,000 mama, yule mzee anasumbua. Na yule dada mimi ananitafuta nahitaji hela yake. Sasa mimi nafanyaje?
Nikupe 200,000.
Ikipatikana 200,000 safi. Maisha yataenda. Kwanza jukuu zako siku mbili chooni wataenda.
200,000 hizo nitazitoa wapi?
Mama jijianga, jitafute tafute basi mama, 200,000 tu.
Mwanangu. Ni mara ngapi umeshakuja kuchukua hizo 200,000? Eh? Lini utanirudishia hizo 200,000? Umeshachukua mara ya kwanza 200,000, nitakurudishia. Mara ya pili 200,000 nitakurudishia. Umerudi tena leo mara ya tatu 200,000.
Tatizo majanga mama, yani matatizo yanazidi kuandamana, yani kila asubuhi yani afadhali ya jana. Yani kila kukicha afadhali ya jana. Sielewi kwanza hivi nina mpango kwanza wa kurudi hapa. Kule kwenye mimi kushanishinda.
Eh.
Hapa kama yani hapa yani nirudi tu nyumbani nitulize akili yangu nipumzike basi.
Unarudi wapi?
Si hapa nyumbani kwetu.
Vyumba vyote nishapangisha. Nimepangisha huko. Kule nimepangisha. Hapa nakaa mwenyewe. Wewe utarudi utakaa wapi?
Sasa mama, chumba changu si kile pale mama, tena umepangisha vipi tena?
Eh.
Eh?
Kwa hiyo umeenda kupanga huko, alafu mimi chumba nikiache wazi nisipangishe nikapata hela ya kula. Eh.
Hapo ufanye tu mpango wa kumtoa tu mpangaji kwa kweli. Kule mimi nimeshindwa. Yaani bora tu nirudishe majeshi nyumbani mambo yaishi.
Wala hapa mguu kutotia huko huko ulikopanga.
Sasa mama, unapangishaje vyumba vyote sasa wakati unajua mimi mwanao sijajenga na kile pale ndo chumba changu. Sasa unapangishaje vyumba vyote?
Ina maana uende kupanga chumba kikae hivyo bila mpangaji, mimi nakosa hela ya kula, wewe kule umepanga, si ndio?
Basi sawa, sio tatizo kwa sababu sikuna mpangaji. Yule mpangaji kama anatoa chochote kitu, hela yake ya kodi inabidi nifikishiwe mimi mwenye chumba kwa sababu ni chumba changu mama.
Eh. Ah, makubwa. Yaani uchukue kodi. Tulijenga mimi na wewe. Nimejenga mimi na mume wangu, ninalala na njaa. Alafu tena kodi nikupe wewe. Huko na mkeo na watoto wako, mujenge, mtafute chenu. Eh. Hapana, makubwa.
Basi mama, nipe tu hiyo hela kama ipo, mimi niende nikaangalie mambo mengine. Nisaidie tu hiyo hela.
Ah, subiri. Nakuja.
Hayo ndo maneno. Alafu naona sasa hivi mama una mifugo mifugo mingi, kuku kuku hawa. Hapa inabidi niondoke na mmoja hapa wajukuu zako akanywa mchuzi.
Unasemaje?
Naona vijikuku kuku vinastawi stawi kidogo. Mmoja atanifaa.
Eh.
Wajukuu zako akale supu.
Au nishachukua hela wote. Na msubiri mwenyewe jioni tu anakuja kuchukua. Sina kuku hata mmoja wala baki. Hapo nilipo.
Mama nawe unanikazia tu. Wajukuu zako tu akale hata nyama tu nao una ubaini. Wewe unataka kuniambia kuku wote umeuza.
Nimekwambia umeona yale makinda yale ndio yaliyobaki, lakini hawa kwa wote nimeshauza. Hivi mbona usikii? Eh.
Haya nipage hiyo hela. Bei gani?
Shikaga sio uniambie bei gani?
Mama 50,000 kweli? 50,000 mama, na 200,000 wapi na wapi mama? 50,000 kweli?
Kama hutaki lete, kama hutaki
Sema kwanza nikupe mama, subiri basi. Mimi sijasema kwamba sitaki hela. Hamna mtu anayekataa hela. Ila hii ndogo mama, niongezee basi hata 100,000 hapa iwe hata 150,000.
sina. Hiyo nimekupa, nakupa tu kama mwanangu. Unapochukua hapa haurudishi. Ukitoka mguu leo ndio mazima. Sikuoni tena kuja hapa na shida nyingine.
Ah. Kazi ile ile. Ah, sawa.
Kwa hiyo una shukrani.
Asante mamangu, asante. Asante. Basi mimi ngoja niende tu. Niende tu. Kwa hiyo kichumba nacho kina mpangaji.
Nimekwambia pote nimepangisha na hela nimekula iliyobaki ndio hiyo 50,000 ndio nimekupa hiyo. Na sio kama ninakukopesha. Yaani ninakupa tu mwanangu, maana kuchukua umeshachukua hela zangu nyingi. Hebu kwanza niende ndani maana naona unachefua mimi hapa. Nisalimie wajukuu zangu eh.
Ah, naona majogoo makubwa makubwa.
Sasa nimekwambia nimeshauza hivi wewe uelewi? Mng'ang'anizi huyu.
Eh, mzee. Umeiona? Nakuuliza umeiona? Ah, hiyo nyingine nitakumalizia. Ah. Zungu. Asa mbona kuna mchele mbichi? Wewe Rukaiya? Ndio nini ndio uzee kitu gani?
Nimechoka.
Acha.
Maana kila siku haiji ajali.
Shida, shida, shida mnavimbiana tu.
Nakwambia na wapi ni wangu tatizo tu.
Ah, subutu. Wewe ulikuja hivyo? Wewe umekuja kana namba moja hapa.
Sasa Barukaia, na wazo.
Lani?
Unaonaje mimi nifanye biashara? Unipe tu hela msingi.
Ah. La msingi hapo kama shilingi ngapi?
20,000 tu natosha.
20,000. Yaani mke wangu hujui kabisa kusoma alama za nyakati. Mimi mwenyewe unaniona hapa kila asubuhi njia nikirudi hapa hata 100 mfukoni sina. Hiyo 20,000 mimi nakwenda kuitoa.
Sasa vipi? Mimi na shoga yangu. Najua ningeenda kumwazima yule, hakosi kunigaia. Lazima atanigaia.
Ah, sasa hapo fanya kitu kimoja. Unajua mimi ninachokupendeza sometimes unakuwaga na mjanja. Wewe nenda mwanzie 50,000.
50,000.
Eh, mwanzie 50,000. Ili akikupa ile 50 ile mimi nakata ile 30 narudisha kwenye msingi wa viatu. Mimi mwenzako msingi wenyewe kula wote nishakula. Sina hata 100 hapa.
Eti.
Eh, unataka kufanya biashara gani?
Biashara ya uji.
Utembeza uji?
Nikanunua chupa kubwa, nikoroge uji nijaze nikatembeza. Asubuhi. Kwa tu hela 200 200 ya kula, sio tunadaiwa kodi. Mheshimiwa eleweki.
Kweli hilo nalo sio wazo baya kwa sababu uji najua kabisa asubuhi. Faisali akiamka tu kwanza asubuhi lazima apige uji. Rukaiya naye zile 100 100 naye kwanza tunafikia lazima kwanza apige uji. Na mimi napiga uji. Na wewe ukipiga uji wewe ikitoka mpaka jioni.
Yule mtu alinitapeli ile la friji. Katika kutafuta tafuta kuuliza uliza nimesikia hata hatoki mbali. Na akanitajia majina ya mwanae. Yaani huyo kaka ana watoto hawa wawili. Jina la mwanae mmoja kafanyaje? Kanitajia.
Kwa hiyo kanitajia jina la mwanae mmoja, yani kila nikiwaza sijui anaitwa nani. Yaani kila nikifikiria sijui baba nani vile, yani ile jina hata silipati. Ile kusukusa jina umefeli. Jikono letu nalikumbuka jina tungempata huyo.
Kwani kidogo ukumbuke?
Sikumbuki, na hivi tunavyokaa magetini, kuoto tuko ndani. Hatutoki tukazurura, tukitoka tumeenda kutafuta mboga tumerudi. Saa zingine vitu vinatukuta humu ndani. Hayo mtu mtamjuaje?
Sasa umefeli.
Ndio nishafeli.
Vipi Arabi umekata?
Arabi nishamkatia na kila ninapokwenda ninayo.
Kama mshakata Arabi hapo limeisha mama.
Shoga lakini kwanza tuache mambo yote, najua ndio umetapeliwa, friji, sijui nini, lakini na mimi ni shoga yako, ni stili mwanamke mwenzio nitakumbuka. Sasa mimi nina shida.
Shida gani?
Kama shilingi 50,000 tu naomba niazime nifanye biashara shoga yangu, mwenzako nitaumbuka.
50,000 shoga yangu hata sina.
20,000.
20,000 utapata. 20,000 nitakupa. Na wala sio eti useme nikukopeshe au nikuazime. Hamna.
Nadhani tutasaidia sana maana shemeji yako sasa hivi ana kazi yote. Nitashukuru kwa hilo. Yaani najua umenisaidia sana, zaidi ya sana.
Basi haina shida.
Naona kitu cha nyama hiyo.
Hamna. Si unajua maisha yenyewe haya.
Mwanzo utumwa na utafuta. Nini? Nini mtoto? Nashukuru.
Kwa hiyo hata usiwaze sana.
Kwa hiyo tu nyumbani basi.
Asa na hivi napika ndugu yangu. Sitaunguza.
Sio mbali, nakaa tu hapo.
Basi twende. Hata haina shida. Sichapu kwa haraka. Narudi na kuja kuendelea na mambo yangu.
Ngoja na nikimaki lakini cha kama hiki.
Na usije ukatupa tena hapo.
Shoga yangu tena.
Mambo yakawaelemea.
Shoga yangu sio kwamba kitu. Huyo mtu alikutapeli, usimama kamtania papa.
Anakaa baba mtaani nilivyoambiwa.
Sasa nikaisha. Mimi nitamwambia shemeji yako akusaidie kutafuta. Au atusaidie mimi na mimi wewe na yeye. Kwa watu hao.
Yaani shoga yangu bora hata utakuwa umenisaidia. Maana tapeli atakutana na mfanyabiashara wa machinga.
Unaonaje? Kwa sababu yaani shemeji yako yule mtu wa Mission Town, vijana wa hapa, wauni wa hapa, wengi anawajua. Shoga yangu ndo nyumbani, karibu.
Haya, asante, nimepaona.
Karibu sana.
Nimepaona ndugu yangu.
Karibu ndani basi.
Ndani mimi siingie, unaona pale mimi napika. Kwa hiyo hapa mmepanga huko kwenu?
Wetu tumepanga.
Kuna umeme?
Umeme wangu kutoka wapi? Ya kiza hiyo.
Kwa hapa chumba bei gani mnalipa?
Zamani ilikuwa shilingi 15,000 lakini sasa hivi 20,000. Tufanyeje? Baba mwenye nyumba tupandisha kodi 20,000. Barukaya. Huyu mwanaume vipi? Barukaya.
Kwani yuko wapi?
Yuko chooni.
Sasa unajua
Kuna shemeji yako, je muone kuna mgeni. Muone shemeji yako.
bana naoga. Ila hapa kwenu shoga yangu pamepoa hadi raha yani. Kwa hapa mpangaji uko peke yako? Nyumba yote. Sasa
Barukaya, ngoja muone shemeji yako.
toki.
Hamna, ngoja Barukaya.
Bana mwache, haina shida. Basi shoga yangu nisaidie. Yaani wewe muelekeze vizuri, kibidi hata kumtafuta mtafute kwa gharama yoyote ile.
Mimi hiyo limeisha mama, ondoa hofu. Mimi na wewe.
Maana si unajua limenifika hapa.
Basi limeisha.
Haya, ngoja mimi niende zangu basi.
Siku nyingine tutakuja kuona shemeji yako.
Haya, haina shida.
Muonane mjuane.
Akija utamsalimia na yaani natamani sana nimjue huyo shemeji.
Barukaya, unaalisha mume wangu maana sio kwa chooni huko. Wewe unakaa chooni kama kuna nini tena mume wangu? Vipi?
Yule nani?
Yule shoga yangu.
Shoga yako kahaba yule.
Kahaba, kwani kavaa chupi alivyokuja hapa?
Wewe mtu anaonekana kabisa yule anatembea yani hata jinsi anavyotembea tu macho yake angalia yake anaonekana kabisa kahaba. Kumbe ndio maana unaletea watoto sura tofauti tofauti kwa sababu una mashoga makahaba, si ndio?
Sasa sikia wewe mwanaume nikwambie. Yule ndo shoga yangu aliyeniazima hela. Hii hapa. Kama kwa hujui, sio kahaba.
Yaani kama mkuki yani umeuchomeka kwenye kidonda kabisa.
Unasemaje?
Yaani mkuki ule umeushindilia kwenye kidonda.
Sijakuelewa wewe umemaanisha nini hivyo?
Mimi nimeisha.
Funguka, yani sijaelewa. Mnajuana? Eh?
Ah!
Kwani mnajuana?
Kwa hiyo 20,000 ndo kakupa yeye.
Eh, ndio kanipenda kanisaidia. Ndio nilokuambia dada, nikamwambia ni shoga yangu kama ndugu yangu tulisoma wote, ndio yule. Kwa hiyo shoga yangu ana jambo lake. Unajua sasa hivi matapeli mjini ni wengi. Kwa hiyo akakutana na tapeli. Baada ya kukutana na tapeli akaambia kuwa friji lake si fundi friji, sijui yule tapeli. Alipofika pale kumbe sio fundi friji. Ndio kwanza kaenda kuharibu friji, yani kaharibu friji. Umsaidie kumtafuta huyo mtu, maana inasemekana yuko mtani hapa hapa. Na alabia shoga yangu anayo.
Yaani mimi niingie mtaani kwanza kumtafuta mtu? Mimi na maisha yangu bwana, mimi na kazi zangu. Siwezi kuacha kazi zangu mimi nikaanza kutafuta watu mtaani.
Sasa hiyo si shemeji yako unamsaidia, yani kumsaidia shemeji yako unajisikia tabu kweli? Mtu kajitolea kutusaidia. Hii hela kasa tusirudishe hata 100. Yaani tufanye tu biashara tu na watoto. Leo yani kumsaidia jambo lake la simple tu na shida kweli?
Ana roho nzuri shemeji shoga yako.
Ana nzuri kweli na yani ana utu kabisa. Kwani mfanyie utu. Sawa mume wangu.
Yaani hapa kovu lilikuwa linapona pona, lakini naona kama lina kidonda kinafufuka upya.
Kwa nini?
Hamna, ngoja mimi niingie zangu hivi basi, baadaye tutaonana.
Kweli maisha ni sawa kusaidia.
Tutafikiria.
Fanya hivyo. Mimi nakukubali wewe mwanaume wangu.
Bwana ndugu yangu mimi bwana leo ngoja tu nikwambie ukweli. Mimi nimeharibu. Kama nikuteleza, kama nikumbwela basi ni mbwela. Mimi bwana ile friji nilokuambia mbovu kwamba si ni friji ya mamangu mkwe. Kwanza ile sio friji ya mama.
Kwa hiyo umeniongopea mimi.
Ah, subiri basi. Yaani babu mimi siku hiyo nimeamka asubuhi, shemeji yako nyumbani kanitimua. Kichwa bea bea sielewi wala nini. Nilipofika pale juu nikakutana na huyo dada anaongea na simu kuhusu masuala ya friji. Sasa na mimi kutokana na njaa nikaona basi hapa hapa na mimi nidakie, ndo nikamwambia yule dada mimi ndo fundi wa friji. Kuingia yule dada naye kaingia. Kwa hiyo kaniamini kaamini fundi. Kabidi anichukue nipeleke mpaka nyumbani kwake. Kufika pale friji nikaiona, cha kwanza nikala 30. 30 imeisha. Lakini kilichotokea pale ninavyokuambia, TV imeungua. Lile TV la flat lile, sijui linauzwa shilingi ngapi maskini, mimi hata sijui, hata nikiambiwa sasa hivi hapa nikalilipe sina hata uwezo. Na hilo friji lenyewe tena nahisi tena vile vile nalo lishapotea. Hivi dada ananitafuta kweli kweli nakwambia. Na baba mwenye nyumba kachachamaa anataka hela yake. Ni stili ndugu yangu.
Yaani kwanza wewe sio mtu kabisa yani. Yaani katika mtu ambaye yani naweza nikasema sio ndugu yangu wewe yani. Yaani wewe unajua kabisa mimi ndio mafundi friji. Umeona? Lakini umeshindwa kuja kunichukua mimi tukatengeneze ili tugawane hela, umeona wewe uje uniulize hela ule wewe. Au sio? Afu sasa hizi unakuja unataka mimi nikustiri, nikustiri vipi sasa?
Sikiliza basi, sikiliza basi ndugu yangu. Ndio maana nikasemaje, binadamu tumeumbwa na makosa. Hamna binadamu aliyokamilika. Nishakosea. Na wewe ndio mstiri wangu, ndio ndugu yangu. Naomba ukanistiri tukatengeneze lile friji hizi ili hizi lawama ziishe. Mimi kiukweli kama 30,000 nishakula. Nimekula tena nimeila yote.
Kwa hiyo mimi nikakustiri hela umekula wewe. Baada ya kuharibu wewe mimi tena ndo nikustiri.
Tuvalishane nguo.
Hayo mambo ya kishamba. Hatuwezi tukaishi kama hivyo ndugu yangu, tutaishi vipi kwa undugu kama huo sasa?
Basi ndugu yangu tusameheane. Mimi ninachokuomba basi tufanye tu kitu kimoja, kwa sababu mimi yule dada mpaka saa hizi ninavyokuambia ananitafuta. Yaani ananitafuta. Hela yake nimekula na vitu vyake nimeunguza.
Sasa mimi hapo nikusaidie nini? Hela umekula wewe. Eh?
Sasa mimi nimechanganyikiwa mwenzako hapo. Wewe baba mwenye nyumba ndo ananidai hela yake. Yaani sasa hivi anakuambia ni hapa ni kelele kila siku mtindo mmoja.
Na uwezi ukaishi, kila mtu anategemea na alichokipanda.
Naomba basi tuongozane basi twende kwa yule dada basi ukatengeneze tu ile friji.
Umeona?
Mimi ndo utakuwa ndo msaada wangu.
Sasa mie langu ananilipa nani?
Ah, blaza una kichwa kigumu sana.
Sio kichwa kigumu, hata ingekuwa wewe lazima ungepaniki. Mimi nijue kabisa wewe fundi sehemu fulani, afu mimi nikaamunya, afu ndo nije nikufuate. Uone hapo mimi nimeteleza?
Basi tusaidiane blaza, tusaidiane.
Eh?
Yaani hapa mpaka sasa hivi hapa unajua blaza umecheza sana kujenga hiki kibanda japo hujakimaliza. Mimi napata shida kishenzi yani.
Sio kucheza, mimi nimejiumauma ndo maana kimesimama. Unafikiri ningekuwa kama wewe kingesimama hata hicho kibanda?
Basi tuachane na tunafanyaje basi kuhusu hili friji?
Unafanyaje vipi hapo? Sana sana wewe mrudishie hela dada wa watu, atafute fundi, au la mimi umpigie huyo dada yako simu, kama ana hela nyingine mimi nikatengeneze.
Twende kwanza tukatengeneze kaka, hela tutajuana baadaye, wewe na mimi tutakuja kulipana tu.
Sifanyi biashara hizo baba.
Blaza, hebu basi kuwa hata na roho ya binadamu. Mimi ndugu yako ujue.
Ina maana mimi upolaze kabisa ndugu yako ateketee.
Kwenye kula hela hujajua kama mimi ndugu yako. Sasa hizi ndo najua ndugu baada ya kukwama. Hayo sio maisha hayo. Wewe vipi bwana?
Hebu tusaidiane ndugu yangu. Mimi nitakulipa mimi hiyo hela. Huo ndugu yangu ili tumalize.
Sasa msaada wangu mimi, sikiliza. Kama ni swala lile lile nilokuambia mambo ya waya na nini, utanilipa shilingi 40,000. Kama ni mambo ya gesi 80,000. Yaani huo ndo msaada wangu mimi. Zaidi ya hapo sina msaada mwingine. Maana nikwambie kabisa kama kuyamunya umeamunya wewe.
Mimi blaza, mimi nimekula tu 30,000 lakini sio 40,000.
Ndio hivyo ninavyokuambia. Tena hiyo hapo mimi nakudai. Sijui umenielewa.
Basi sawa, tumemaliza, haina tatizo. Ngoja mimi kwanza nimwashe shemeji yako alafu nitakuja kukuchukua ili twende pale tukatengeneze.
Ndio hivyo, lakini ujue kabisa kwamba yani mimi hela yangu wewe nakudai.
Haina shida.
Nimeshinda.
Usilalamike sana basi.
Lazima niongee. Umefeli mwanangu. Sema ndo hivyo tu binadamu, kwa sababu mtu yani upo karibu, yani damu yangu yani.
Alafu kitu kimoja, unajua mimi siku ile wakati nimeenda pale kwa yule dada pale, nimejitambulisha kwamba mimi ndo fundi mkuu. Kwa hiyo naomba wewe pale ukajitambulisha kama msaidizi.
Kwa hiyo wewe vipi wewe? Kwa hiyo mimi tena niwe msaidizi kwako. Yaani umeomba swala kukusaidia na bado nakudai, alafu tena mimi niwe chini yako. Wewe usiniletee habari hizo bwana.
Sasa brother, sisi tunasaidiana hivi mimi leo tena
Siwezi. Siwezi. Wenyewe mimi nakupa msaada tu. Sio kwamba ndo moja kwa moja nikubali kile unachotaka wewe. Wewe vipi bwana?
Haya bwana.
Ndo hivyo.
Basi mimi ngoja niende afu nitakupitia.
Poa, haina noma. We baadaye njoo nikatengeneze, lakini sio kwa hivyo unapotaka wewe. Ah.
Kamanda.
Ushaharibu kamanda wapi? Ushaharibu kijiwe chenyewe cha kinyea hapo.
Eh? Umemjua?
Nimemjua jina na nimeambiwa anaitwa Baba Rukaiya.
Anaitwa na? Huyu naye anataka kuharibu juu majina ya ume za watu.
Kwani naye mumeo anaitwa Baba Rukaiya?
Eh, mimi mwanangu Rukaya ndio huyo hapa.
Basi ndio hivyo, mimi nimeambiwa huyo mtu anaitwa Baba Rukaiya. Mimi kilichonileta hapa kwamba mimi na wewe tutoke twende huko tukamuulizie ulizie, kwa labda tukienda na hilo jina la Baba Rukaiya tunaweza tukampata.
Namba zake za simu unazo?
Namba yake ya simu nayo, na leo hivi tu mpaka nakuja hapa nimetoka kumpigia simu na simu yangu hapokei. Zangu hajibu.
Leo nipigie mimi simu kwanza. Nigie hiyo namba. Mwenzangu apokee simu.
Apokei na kwako? Au kashajua labda mimi ndo namtafuta nimembadilishia namba.
Hapana, apokee simu. Sasa sikia nikwambie kitu. Saa hizi jua kali. Umtafuta jua na jua eh? Paji. Tuache tu jua lipoe jioni. Njoo. Mpite nyumba mpaka nyumba. Utafute, unaonaje?
Ila nalo wazo zuri kwa sababu na wewe hapo si mtoto mdogo.
Eh, sasa na mtoto kutembea naye juani.
Mtoto kumtembeza tembeza na jua kali sio vizuri. Sawa, mimi hiyo baadaye nitakuja, jua likipoa, nitakuja tutoke tukamtafute. Kama la kwako hapokei simu. Sijajua ana shida gani.
Salama, karibu. Nilijua tu kama kutokea huku lazima tutokea huku. Karibu huku kae.
Vipi kanipanda tena?
Haya, mwenzangu sasa kwa tapeli.
Sasa tapeli mimi nimemtapeli nani mke wangu? Mbona unaanzisha mada zingine tena za ajabu? Mimi nimetoka kwenye mihangaiko yangu na rudi zangu nyumbani saa hizi jua limekuta fulani unaongelea.
Sasa kwa taarifa yako, ushakatwa utafuta wa polisi.
We.
Wewe polisi wanakutafuta. Sasa mimi nina watoto kama hao. Unataka niishije? Eh?
Sasa huyu ananitafuta mimi na labi nani mke wangu?
Wewe mtapeli nani huko mtaani? Yaani mume wangu, kazi nyingi za kufanya. Nimekwambia twende shamba tukalime. Kwa hiyo unanikatalia kwenda kulima shamba, ila shida yako tapeli watu mtaani kweli? Sasa utakuta watu wengine unawatapeli. Eh, Mungu wangu, yaani mwanaume sipo kwenye kundi gani wewe?
Mimi kuna dada mmoja tu mimi ndo aliniambia na friji lake bovu sijui nini, mimi akanichukua nikafika mpaka pale, lakini katokea tu bahati mbaya emergency ambayo kila mtu inamtokea.
Kwa hiyo mume wangu asema kwa fundi friji wewe. Umelisemea wapi ile friji? Umewahi kutengeneza wapi ile friji? Na wewe kwa mara ngapi kutengeneza friji wewe? Wewe sio kazi yako kuuza viatu.
Njaa mke wangu, njaa.
Sasa njana nilichokuambia kila siku, mume wangu, tuchukue jembe twende shamba tukalime kwenye bustani, matembele, mchicha, tupate kipato tule. Mwenzangu anambia, "Oh, mimi siwezi kulima, sijui nini, nataka Mission Town, Mission Town, yani lugha zetu za Mission Town. Mission Town kumbe ndio hiyo kwa friji ya watu." Kwanza kwa taarifa yako, mimi ni shoga yangu. Kanielezea kila kitu. Hiyo ni shoga yangu. Sasa kwa hiyo kwa usalama wetu mimi na wewe tuishi kwa amani, tutoke hapa mguu wako na mguu wangu. Tuende kule kwa shoga yangu tukaombe msamaha. Bwana shemeji, nilichokifanya kweli kuna 1 2 3. Kwa hiyo yeye sasa kama kukusamehe au baadhi ya vitu akulipisha.
Kwa swala la msamaha mke wangu hapana. Kwa sababu yani wewe hujui kilichotokea ndio maana unasema hivyo.
Nini?
Ngoja nikwambie, mimi mwenzako mara ya mwisho wakati natoka pale, yani pale hata yani nilikuwa yani hata kichwa chenyewe hakifanyi kazi kwa sababu hiyo TV yenyewe kwanza iliyokuwa inafuka moshi ukiiona ukienda kuuliza hela yake dukani sio hela ndogo. Hilo friji lenyewe ndo kabisa balaa. Yaani nyumba nzima ilifuka moshi. Yaani pale ningechelewa tu kidogo nyumba yenyewe ingeungua moto.
Sawa, hata kama mfanya hivyo itabidi tukaombe msamaha.
Mimi kule siendi
Wewe kilanga gani kilichokutuma utoke hapa mguu chaga mguu netu katengeneza friji la watu?
kwa ajili ya kula. Yaani nyinyi ili mule ndio.
Kwa hiyo ndio maana siku hiyo nimekuja na shoga yangu hapa nakuita.
Nafanya.
Baruka baruka, yani uko chooni tu umeganda kama vipi toka muone hata mgeni mwenzangu umekaa tu chooni hunijibu wala nini? Mpaka kaondoka bure mgeni wako.
Sasa mimi natokaje wakati najua kabisa nje kuna moto, mimi natokaje? Wewe hapa cha msingi hapa mfuate shoga yako, muelekeze mazingira halisi kwamba mimi mume wako sawa, limetokea shida tu fulani ndogo ndogo ndo zimesababisha mambo yanaweza kawa sawa, akaelewa binadamu yule.
Kwa hiyo mimi ndo nikamwombe msamaha shoga yangu, mimi. Sio wewe, mimi. Hivi mwanaume ukoje? Sasa hivi mke wangu tutoke hapa. Sasa kiustaarabu, aidha kwa heshima. Mimi na wewe twende wote.
Mimi kule siwezi kwenda. Mimi nishaongea tayari na rafiki yangu, ataenda pale, ataenda kutengeneza friji, mambo yatakuwa sawa. Mimi kule siendi.
Sasa rafiki yako anaenda peke yake, si mwende wote wewe na rafiki yako?
Sijajua hapo bado.
Sio sijajua, mwende wote, sio peke yake, mwende wote. Wewe na rafiki yako. Bwana shemeji, nimekuja. Kweli kajifanya mimi ni fundi friji, lakini mimi sijui chochote kinachoendelea. Nishakuharibia friji lako. Bwana fundi ni huyu, mimi nakuangalia friji lako limeharibika wapi, utengeneze, kama kuna gharama ukalime hata vibarua kwa watu ulipe.
Yaani mke wangu ile jambo unalishadadia la mimi kwenda kule, wewe unataka mimi niende jela. Si ndio?
Sasa kwenda kule kutengeneza friji na fundi na kwenda jela bora lipi? Yaani kuona deni unatafuta mwenyewe mtaani, tunaenda shamba tunasaidiana mimi na wewe kulipa kidogo kidogo kuliko kwenda jela, bora lipi? Yaani wewe yani katika akili yako unaona ni lipi bora? Sasa sio kama kitu mume wangu. Wewe na rafiki yako mchukue mwenda pale. Ila tu uflate ya mambo ya nini? Hii yao yameisha. Utaki tu mimi na wewe. Bora tupate gharama, tulime miraa basi tufenyeje, si tufenyeje tupate. Sawa. Sitaki ubaya. Oh. Sitaki kabisa ubaya. Kumbe tunakula kiutapeli mume wangu kweli?
Haya mambo naona sasa hivi yanaanza kunizidi kichwa.
Umekosa kazi za kufanya mpaka unaanza kutapeli watu.
Naona mambo yanaanza kunizidi kichwa.
Sio nakuzidi kichwa. Angalia watoto kama wadogo.
Yaani nahisi kama kabisa yaani kama hii dunia yote nimeumbiwa mimi, yani hizo shida ninazozipata.
Shida zile unazitafuta mwenyewe. Kutokana wewe ni mvivu. Ushazoea tu kali yako viatu, viatu, viatu. Sasa hivi viatu nini wa machinga kwa watakiwi?
Yaani leo ndo nimeamini ule usemi wa vitabu unaosema kwamba mke wako na watoto wako ndo wanaokupeleka motoni. Yaani ndo ninazidi kusadiki na ndo ninaamini. Kwa sababu haiwezekani mke wangu ushindwe kushirikiana na mimi, ushirikiane na shoga yako. Yaani wewe unaniangamiza mimi. Kisa tu kakupa 20,000. Hivi upige hesabu toka nilivyokuoa wewe, yani toka tu nilivyoanza uchumba na wewe yani mpaka umefikia hatua hii sasa hivi. Tena hamna mwanamke ambaye alikuwa anakula hela zangu kama wewe. Umekula shilingi ngapi mpaka leo? 20,000 tu imekutoka imani, unataka mimi niende jela. Kwa hiyo ni yako mimi nije kumbuka, si ndio? Mimi nije kufadhaika. Unaolitaka litatimia. Si unataka mimi niumbuke? Haya, mimi nitaumbuka.
Unastahili pongezi. Yaani kazi ya wanajeshi na kufa na ukamanda. Hai. We baba niambie. Ilikuwaje? Ukanitapeli hela, simu usipokee, message usijibu.
Ukasema gesi, usichokonoe meno utasema kama vile umetoka kula nyama, wakati hapo nahisi una miezi 4 hujaiona hiyo nyama.
Huyu mume wangu.
Makubwa shoga yangu. Kwa hiyo unataka uniambia utapeli mume wako?
Huyu ndo Barukaia.
Kwa maisha yenu mnaishi kwa sababu ya utapeli wake, si ndio? Haya wewe shemeji, kwani sio kanifanyia vile? Na bahati yako wewe baba. Pale kilichoharibika lile lile friji. Yaani bahati yake kwa sababu ushaniambia mumeo. Mimi sitaki kugombana na wewe. Unajua sitaki kugombana na wewe kwa sababu nikigombana na wewe wewe utaniona mimi mbaya. Lakini alichokifanya mumeo sijakipenda. Sijakipenda na sitokipenda. Akitaka aje atengeneze friji yangu. Ndio kuisha kwa haya yote, aje atengeneze ile friji. Hasa labda wewe shoga yangu muulize mumeo alikuwa na nia gani? Alafu nikuulize kitu kimoja, wewe shemeji tapeli. Ina maana ile simu uliokuwa unaongea na siku danganya toto tu kwamba ulikuwa unadanganya mimi, si ndio?
Ugali shemeji, ugali.
Hata kama ndio huo ugali. Sitaki ubaya kabisa, sitaki kugombana na watu. Nataka kugombana na wewe. Sina hata mengi, maneno mengi siyataki. Mwambie mumeo.
Nakuja.
Atakuja. Nikija hapa shoga yangu utakuja kuona na mbaya. Maana mpaka kesho ajaje nikija hapa nitamletea pia atakuja kuniona mbaya.
Basi shemeji.
Bila simu yako atakuja. Ndio naondoka hivyo.
Haya shemeji.
Ah, kweli.
Shemeji hauna hata 5,000 hapo?
Wewe mpumbavu nini?
Kwa hiyo hayo ndio uliyotaka.
Yapi mume wangu?
Kwa hiyo wewe ina maana hayo unaona madogo. Kwa hiyo umetaka kabisa mimi nije nizalilike.
Sasa umezalika nini? Wewe unajifanya fundi friji. Unaanza kutapeli watu mtaani, si wewe?
Ndio maana nimekwambia mke wangu wewe mimi utanipeleka motoni. Yaani kwa staili hii tunaoenda nayo mimi utanipeleka motoni. Haya mimi ndio nishaibika sasa. Yule katoka hapa mtaa mzima huko ataenda kujua kama mimi nimemtapeli shilingi 30,000. Si ndio unavyotaka?
Wewe siku ulipotapeli hujajua kwa huja kuaibika. Wewe siku ulipotapeli wako hujajua kwa utaibika.
Yaani Malukai umeniuzi sana, sio siri. Yaani nimeuzika sana. Ila sawa. Mimi ngoja nikamchukua rafiki yangu tukatengeneze ile friji lake ili haya mambo yaishi.
Sasa sio kwamba kitu. Kesho tunaenda shamba kulima.
Mimi ngoja niangalie swala la friji. Kwanza yule dada ana arabi mke wangu haina expire date ile.
Kesho shamba.
Mimi nitaozea jela.
Ndio katengeneza friji la watu. Kwa najua hilo.
Sasa hizi.
Sasa hivi.
Safi sasa hizi.
Sawa kweli.
Kwema, karibu. Karibu.
Wewe usiguse hapo.
Pia wewe unajua nini? Yaani wewe mwanangu kichwa cha mtumba kweli. Sasa hii si waya huu hapa umeachia, ndio maana moto utoke huku kuja kwenye friji.
Mimi aliniomba hela ya gesi huyo.
Hela gesi. Sasa hela gesi wewe litaka ukajaze kwenye mtungi wako wa nyumbani.
30,000.
Hili tatizo dogo tu hapa.
Ah, endelea.
Vitu kama mviwezi msifosi. Wewe toka lini ukatengeneza mafriji yako? Washa friji lako.
Nani?
Wewe kwani mimi naongea na nani?
Ah, blaza. Wewe ndio fundi umemrekebisha, washa friji.
Dada njoo angalie friji lako.
Huyo si fundi ndo awashe katumbua macho ndo sasa fundi sako poteza rangi.
Hilo.
Eh.
Hilo hiyo vipi?
Hilo ndio lilokuwa tatizo. Wewe sijui ulikuwa unachokonoa wapi.
Basi mimi kanambia nataka hela ya gesi 30,000.
Msifosi vitu, njaa tu.
Basi blaza, tumalize mambo mengine
Tumalize nini?
Na njaa ndio ilokuwepo, ndio ilokuwepo nayo hiyo njaa.
madogo tu.
Mimi nishamaliza.
Kwa hiyo tatizo ndio liko hilo.
Eh.
Wewe mwenyewe unajiona ndio umefanya lamana au sio?
Kufanyaje?
Wewe yule demu unamtaka ni?
Nimtake wa nini?
Yaani mwanangu kitu kidogo tu ndo unanizalilisha wewe, sijui kichwa cha mtumba, sijui nini mwanangu, wewe unaboa bwana.
Sasa nimekudhalilisha, umetaka mwenyewe.
Kwa sababu wewe na mimi tushaelewana.
Sasa wewe zile njaa zako ndio maana kama shamba.
Sio njaa, wewe na mimi tushaelewana pale kitu kidogo, alafu wewe pale inabidi uwe chini.
Wewe mimi huwezi ukanifanya mimi niwe saidia. Wewe vipi wewe?
Wewe brother, vipi rafiki yangu, unakuwa na mambo ya ajabu kweli.
Wewe umefanya kuniomba afu na leo unankolomea nini?
Wewe umefika mwenyewe pale umetuna unanitunishia mimi kifua kichwa cha mtumba.
Nimetuna au nimefanya uhalisia?
Unajua nimekumind pale sema mimi nimekustahi kwa sababu yule dada.
Alafu nisikilize vizuri ujue.
Mimi masuala ya kukoromewa sipendi, umeelewa?
Mimi sikukolomei, mimi nakwambia hatuishi hivyo.
Wewe vipi? Unaniambia lipi? Unaniambia lipi sasa?
Hatuishi hivyo.
Hatuishi vipi sasa?
Ah.
Acha za kuleta wewe vipi wewe?
Wewe unajifanyia unajua kila kitu, kumbe mwenyewe umeenda pale umeenda kubahatisha.
Nini?
Sasa umekitengeneza kitu gani?
Achana na mimi, nimebahatisha nini? Hata wewe mbona umeshindwa mwanzo?
Umekitengeneza nini pale? Kwa hiyo mimi unanitamii kichwa cha mtumba ni mbele ya demo, sio?
Wewe kichwa cha mtumba ndio, kwa sababu tatizo kama lile wewe sio fundi, unafosi tu.
Ili wewe umesoma shule gani?
Angalia njaa wewe.
Wewe una ufundi?
Kwani tatizo kusoma?
Mimi nina watoto, na watoto wawili babu.
Sasa watoto mimi wanisaidie nini?
Wewe vipi bwana wewe?
Watoto wa kwako, usifosi vitu vingine ukaharibu.
Oh, kichwa cha mtumba si nini?
Wewe vipi?
Wewe unajua maana mtumba wewe? Unajua maana mtumba?
Achana na alafu nikwambie kitu.
Mtumba nguo iliyovaliwa. Uniambie nini?
Mimi kelele sipendi, sawa?
Mimi nimemind, mimi sikufichi. Huwezi kunivunjia heshima mbele ya watoto wazuri kama wale.
Sasa ukimaindi mimi unanisaidia nini? Mimi utanisaidia nini?
Wale watoto warembo wanahitaji care.
Achana na mimi, acha kunipotezea muda mshamba.
Mimi mshamba au sio?
Ndio wewe mshamba.
Koa wewe mkiwanja. Kama vipi ndugu wenyewe ufe vile vile.
Wewe poa. Bora ufe lakini deni langu lazima unilipe.
Eh. Deni la nini?
Yaani hiyo nikwambie kabisa.
Deni la nini?
Deni la nini mimi nimeenda kufanya nini pale?
Mimi naondoka.
Hilo utalipa baba. Mimi nakwambia.
Haina shida, haina shida. Sawa, mimi si kichwa cha mtumba.
Ndio kichwa cha mtumba.
Eh, sawa, wewe dukani. Haina shida.